E bana, mambo ni vipi? Mimi majina yangu najulikana kama Nation_TZ. Mtandao wa kijamii kama Facebook, Twitter unanipata kwa majina hayo hayo na Nation_TZ. Unaweza kunifollow pia Instagram pale napatikana kwa majina hayo hayo Nation_TZ. Bana, kwa siku ya leo tuko hapa hivi kuongea na ndugu yetu ELITHOMAS Music. Huyu jamaa ni producer wa muziki. Muziki yote. Kwa hiyo wewe una wimbo wa asili, una wimbo wa mapiano, sijui na hip hop, sijui na nini. Kwa hiyo ukifika kwa mwamba hapa hakuna kinachoharibika. Kwa siku ya leo tumemtembelea hapa ili kuweza kujua kwamba alianza vipi safari yake mpaka akafikia hapa alipo sasa hivi, na tunaona anamiliki studio yake tena, sio kwamba anaajiriwa, ni ana studio yake kabisa, anajihusisha na uzalishaji wa audio, video na photoshoot pia unaweza kuzipata hapa. Kwa hiyo niko naye hapa leo kupiga story kuhusiana na ishu yake, yeye alianza vipi mpaka akatoboa akafika hapa alipo. Na kama tunavyojua uproducer sio kitu rahisi kama vitu vingine, ni kitu ambacho kina process ndefu. Kwa hiyo anatujuza yeye hapa kwamba ilikuwaje mpaka akafika hapa hii hatua ya kumiliki studio yake binafsi na kujitegemea kabisa, sio kumtegemea tena mtu mwingine. Kwa hiyo wewe kama una nyimbo yako anakuja kwako na rekodi, unatoa kila kitu kwake, anatoa video na audio. E bana, ELITHOMAS, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari aisee, uko poa?
Mi niko poa kabisa.
Majukumu vipi lakini?
Ah, majukumu ni hapa na pale tunapambana. Eh, ndio ndio.
Naona Mungu anasaidia bana, sasa hivi tuna studio yetu mpya kabisa hapa hivi kubwa tu, mtu unatoa audio na video. Vipi kwenye masoko vipi, umepokelewaje?
Ah, kwa kweli kwenye masoko naona sio mbaya kwa sababu ndo mwanzo na tayari ukifikiria na ukiangalia kwa sasa hivi shaanza kujibebea jina. Kwa hiyo kazi zinaenda.
Au sio?
Ndio,
Mungu anasema hana sina kujibebea jina huko, kwa hiyo producer mjipange bana. Before tuendelee mbele zaidi, mimi nilikuwa na swali la kizushi, sawa?
ndio.
Wewe sio la kizushi, maybe unaweza kataa la kizushi, lakini swali moja la kawaida sana. Wewe kwenye uproducer wako, tunajua kila mmoja ana mtu ambaye anamwangalia. Sawa. Kwa mfano kama mimi mtangazaji, kuna watu ambao nawaangalia pia ambao wametangulia before mimi sijaingia kwenye game, lakini kuna watu ambao nilikuwa nawaangalia huko, sawa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nataka kujua sasa kwamba wewe unamwangalia nani kwenye kuproduce muziki, kwamba nataka siku moja nataka niwe kama mtu fulani. Wewe nani unayemwangalia?
Ese, mimi kwa hapo nayemwangalia jamaa mmoja anaitwa Etukizi Zombie. Ndio,
Eh bana, sikutegemea kusikia jibu kama hilo hapo kutoka kwa Mwamba, lakini Mwamba anasema kwamba yeye kwenye ujitafutaji wake huko anapojitafuta yeye anamwangalia mtu mmoja anaitwa Zombie. Kama tunavyojua Zombie ni mtu mmoja aliyekuja kwa kasi zaidi. Sasa hivi ana studio yake kubwa pale, ukifika pale kuna studio kama tatu. Kwa hiyo bana, yeye jamaa huyu jamaa yetu ELITHOMAS anamwangalia sana Zombie. Kwa hiyo ana plan, ana wish kuja kuwa kama Zombie alivyo sasa hivi. Tunajua kwa sasa hivi hamna mtu anayesumbua mbele ya Stukizi. Tunajua ndio producer ambaye anazalisha ngoma kali, ngoma kama Komasava, hizi pipi, mapiano hizi zimepitia nyingi, zimepitia kwake. Kwa hiyo bana, jamaa na yeye anawishi siku moja awe kama Zombie Stukizi. Bana Zombie, huko kote uliko kuna ndugu yako huko anakutazama bana. Kwa hiyo shout out kwako kwa sababu umeinspire vijana kuwa kuleta mabadiliko kwenye mziki kama ulivyo wewe. Bwana ELITHOMAS,
ndio ndio.
sawa, pamoja na kwamba unamwangalia Zombie kama role model wako katika hii game ya producer, mimi ningetaka kujua sasa kwamba wewe ilikuwa vipi sasa mpaka ukafikia stage ya kujiona kwamba mimi na kipaji naweza kuwa producer. Ulianza vipi safari yako? Yaani ilianzia wapi?
Mi safari yangu ya kuwa producer bwana, yaani tuseme nikiwa bado mdogo, nilikuwa napenda sana mziki sana tu, kwa sababu nilikuwa nasoma, lakini nikirudi lazima nijifunze. Kwa mfano kama kupiga kinanda, nimejifunza nikiwa mdogo sana, unaona. Kwa hiyo ndoto yangu ilikuwa kubwa kubwa, ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa producer mkubwa sana, na ndio maana katika toka nipo mdogo nimejijengea hicho kitu mpaka hapa nilipofika. Mm.
Mwamba anatuambia kwamba toka akiwa mdogo yeye alikuwa anapenda kupiga mziki. Hata mimi nilipokuwa mdogo pia alikuwa ndoto kuja kuwa mwimbaji, tena mwimbaji wa hip hop. So kila mmoja bana ana chase ndoto yake, lakini Mungu so Asumani bana alinitupa kwenye utangazaji. Lakini sio mbaya, naweza pia nikachase ndoto mbili kwa wakati mmoja. Mwamba hapa anasema kwamba yeye alivyokuwa mdogo alikuwa anapenda sana masuala ya producer na alianza kujifunza piano, kwa Kiingereza inaitwa piano, si ndio?
Mm, ndio.
Kwa Kiswahili wanaita kinanda Waswahili. Kwa hiyo Mwamba yeye alivyokuwa mdogo alikuwa anapenda sana kwamba siku moja bana nije niwe producer, ndio maana alianza Strategy mbalimbali za kufanya mziki, akaanzia na kinanda kujifunza.